Kwanza mimi nilikuwa napenda sana kuwa kiongozi. Na napenda kuwa kiongozi, nilikuwa napenda natamani kwamba na mimi iko siku nisimame niweze kuwatetea hususan wanawake. Kwa hiyo nina ndoto ambayo labda ndio niliokulia, niliolelewa nayo kwa sababu nimeanza katika jumuiya hizi za wanawake. Kwa hiyo nilikuwa natamani kutokana na mambo ya hapa na pale ambayo yapo na yaona jinsi ya wanawake. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana iko siku na mimi nisimame, aidha niwe mbunge ama niwe mwakilishi katika nafasi ya ili niweze kuwatetea wanawake. Na nilibahatika sana, nilijaribu sana kuomba hii nafasi. Nakumbuka mwaka 2015 niliomba nafasi ya kugombea baraza la wawakilishi, na majina kwa wakati ule kupitia chama cha CUF jimbo la Mfenesini, majina yalikuwa ni matatu. Kwa hiyo langu mimi halikushuka kwa sababu ya hapa na pale ambayo tutaelezea mazingira ya kisiasa yalivyo. Kwa hiyo lakini sikuvunjika moyo, nikapambana tena katika mwaka 2020 kupitia chama changu cha wananchi CUF niligombea nafasi ya urais niweze kuwa rais wa Zanzibar, kupeperusha bendera chama cha wananchi CUF kupitia Zanzibar. Lakini tulishindwa au nilishindwa kutokana na hakukuwa na punguzo, na hali ya mwanamke na hali yetu wanawake tunaijua. Bei ilikuwa ya fomu ni kubwa, lakini chini wanawake wengi walinipokea na walijaribu kunipa moyo, wakaniambia kwamba ingia tuweze kupeperusha bendera. Na kweli nilikuwa nimesimama na wanaume wa shoka, maana nilisimama na Mheshimiwa Mnyaa, nafikiri hakuna sumjua, ni mbunge mstaafu katika Jamhuri, bunge la Afrika Mashariki. Lakini nilisimama na Musa Haji, nilisimama na bwana mmoja akiitwa Mohamed Vuai. Lakini wote kusema kweli waliniogopa kwa sababu mwanamke ni jeshi kubwa.
Sasa.
Lakini nilishindwa kutokana na changamoto ya fedha. Kwa hiyo nikabakia kugombea katika viti maalum. Kwa hiyo pale ndo nikawa siku ndio nimeacha tena mpaka mwaka huu ndo nikaamua sasa kuja tena kuitekeleza ndoto yangu ya kuja kugombea nafasi ya ubunge ili niweze kuwasemea na kuwatetea wanawake.
Hongera sana kwa kuwa mwanamke ambaye hujakata tamaa.
Asante.
Ni mwanamke ambaye unaonyesha kwamba unataka kufikia yale malengo.
Malengo yangu na
Na nije kwako Bi Mtumwa. Tueleze nini ambacho kimekupelekea kushiriki katika nafasi ambayo unaigombea?
Kitu kikubwa kilonifanya niweze kuingia katika huu mchakato na kwa maeneo ya majimbo ambayo tuko mfano niko nalo, kuna changamoto nyingi sana ukizingatia mimi ni mzazi, ukiona vijana wengi pale Mwembe Makumbi, Chumbuni, yani jimbo la Chumbuni wameingia kwenye masuala ya uteja, mabangi, vijana, ile nahisi inasababishwa na ukosefu wa ajira. Lakini kama tutakaa na vijana wale tufanye mchakato wa kuwapeleka, mfano kuna wengine tukawapeleka soba, lakini kuna wengine tukakaa nao tukazungumza nao tukaweza kuwaonesha kwamba nyie hamkutakiwa mfanye hivi, nyie mnatakiwa mfanye hivi. Lakini pia kama mwanamke utakuta kuna vijana wengi tu wa kike hawana kazi yoyote, lakini kuna mambo nikipata naweza kuyaweka sawa, nikakusanya wanawake wajasiriamali, nikakusanya watoto wadogo wadogo, tukajenga. Mfano unaweza kujenga masuala ya ushonaji, unaweza kujenga masuala ya kufanya ujasiriamali, mambo vidogo vidogo. Kwa hiyo zile ukazichukua zile sheria zako zote zile, ukatafuta vijana wenye ujuzi na wengine ukawaongezea ujuzi, ukaweza ukaona unawasaidiaje. Kwa hiyo kikubwa sa mazingira yalivyo, vijana wengi wanaharibika, watoto wa kike wanaharibika, watoto wa kiume wanaharibika kwa sababu hawana cha kufanya. Lakini kama mzazi na mbinu ambayo naikusudia, nikifanikiwa kuisababisha watoto wakawa wametulia. Ikiwa mwanamke akakajijua kama mwanamke akafanya kazi zake ambazo zinamuhusu, na hawa wanaume wakakaa wakafanya kazi zao Zinahusu. Kwa hiyo hiyo ndio yani changamoto yangu kubwa nilosema kwamba wacha niingie nione na wasaidiaje wanangu na wajukuu zangu
Hongera sana. Hii ni kuonyesha kwamba ni kusaidia wanawake pamoja na vijana.
na vijana.
Na katika kushiriki hizi nafasi za uongozi ni mara yako ya kwanza ama?
Kwa ugombea 2015 mimi nimegombea ubunge jimbo la Mfenesini ambako ndo ninakoishi, lakini sikufanikiwa. 2020 pia nimegombea jimbo hilo la Mfenesini ambapo pia sikufanikiwa, lakini nikasema bora nirudi nyumbani kwa sababu nyumbani ndo kitovu changu kilipo, nadhani watanielewa na dhamira yangu.
Sawa.
Kwa hiyo hii mimi ni mara ya tatu kugombea ubunge, lakini niligombea Mfenesini mara mbili. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ndo naongea na nagombea jimboni kwetu ambako nikozaliwa.
Hongera sana, ni mwanamke ambaye unaonyesha kwamba unajitoa na hujakata tamaa kwa kile ambacho unakitafuta.
Kabisa kabisa, na siwezi kukata tamaa.
Na nirudi unaambua changamoto ambayo unakumbana nayo kwa mara ya kwanza, basi ile changamoto ifanye fursa.
Fursa, umeona eh?
Sasa na nirudi hapa kwa Bi Nasra, tumeona umepitia katika nyadhifa nyingi za uongozi wako na ni mwanamke ambaye hodari sana. Na katika nafasi yako ya uongozi, ushirikiano upoje katika jamii? Ukizingatia wewe ni mwanamke.
Kwanza mimi nashukuru ushirikiano wangu wa kijamii. Mimi kwanza nashukuru kwamba tangu nianze kwa jamii, tofauti na tukisema kwamba watu wengine jamii, mimi hasa nilipokuwa nafasi hii nijivunie ya kurugenzi yangu ya haki za binadamu, jamii ilinipokea vizuri na wengi walinifahamu na walijua nini lengo langu. Kwa hiyo sikupata sana kupata zile changamoto kwa sababu nilikuwa niko zaidi na jamii. Kwa mfano mimi nilivyokuwa niko mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria, niliweza kuisaidia sana jamii, hususan wanawake walikuwa wajane na watoto mayatima. Nilikuwa natafuta zile foundation za kuwasaidia. Mfano nilikuwa na kampuni moja ya Faisal Foundation. Nilijaribu kuingia na nikajua tatizo kubwa, kwa sababu nilikuwa naona wanawake na watoto mayatima jinsi wanavyokuwa tuseme wanadhalilika au vipi. Basi nikaamua kuwatafutia na nashukuru kwamba niliweza kupata kama watoto 250 pale kwangu. Niliweza kupita katika mitaa tu na kujua huyu kweli ni mtoto yatima, nachukua cheti chake, nachukua cheti cha babake cha kifo na cheti chake cha kuzaliwa, basi naweka. Nikawa natafuta sasa wapi naweza kuwasaidia, lakini vile vile nikawa nakwenda katika vituo vile vile. Basi mara moja nilikwenda katika kituo kimoja kutoa msaada. Nilivyofika nilitokwa na machozi, nilikuta vitoto vidogo vimekuja pale, vimenikumbatia vidogo sana. Basi nilitokwa na machozi, nililia. Nikajifikiria kama mimi mzazi, mimi leo nakufa, watoto wangu wakiwa kama hivyo wanakuwaje? Kwa kweli nililia, hata nilivyochukuliwa ile klipu sikuweza kuzungumza. Basi wengi tena wakaanza kuipata ile klipu yangu, nikawa napata message kwa watu, wako wapi, uko wapi tukuone. Basi nikawa nasambaza ile misaada. Nikawa kuna mwanamke mmoja anaitwa Bi Khairuni, kuna mmoja anaitwa mwingine nimesahau, lakini kama wafadhili kama watatu hivi wanne, nikawa nakwenda katika vituo. Kwa kweli jamii ilikuwa iko pamoja na mimi hata pale nilipokuwa naishi, na bahati nzuri mimi sikuangalia tu wapi niko. Mfano mimi nakaa Mfenesini ndo kwangu, lakini sikuchukua tu watu wa Mfenesini, lakini nilikuwa nakwenda nachukua Bububu, nilikuwa nakwenda mashamba, lakini vile vile nilikuwa naangalia na wazee vipi wanaweza kuwasaidia. Na kila mwaka nilikuwa natoa misaada hiyo, na kupitia wafadhili natoa nguo na wazee nawapelekea sikukuu, Ramadhani napeleka ni kama futari. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anizidishie nikija nikipata ule moyo wangu usije kwa sababu uongozi na ukipata mara unageuka, lakini mimi naomba Mwenyezi Mungu kila wakati anipe, anizidishie ule wingi wa imani. Kwa hiyo nilikuwa natoa sana misaada, ni nafasi ambayo nilitendea sana kusema kweli haki katika nafasi yangu ya haki za binadamu na sheria, lakini niliweza kusaidia kupitia kwenda kuchimba visima. Kwa hiyo utakuta hata pale kwangu katika mtaani watu walikuwa wakiwa na shida wanakuja, lakini niliweza kuwasaidia kina mama ambao walikuwa walikuja Wana tatizo, walikuwa wana la ku yani walikuwa ni wavuvi wa madagaa, lakini hawakuwa na nyavu zile, hawakuwa na ndoo. Basi kupitia chama na ufadhili nilikuwa nawasaidia. Kwa hiyo mimi nashukuru kwenye jamii, hususan pale kwangu, alhamdulillah kwamba jamii inanielewa na imenikubali, na ndio maana mara nyingi walikuwa wananiambia gombea, gombea binafsi. Hata mara hii nilipokuwa nimekwenda Malindi, baadhi ya watu walilalamika kwamba kwa nini hujagombea hapa ambapo sisi tungeweza kupata matunda yako.
Matunda
Lakini namwambia mimi nikiwa ni kiongozi basi ni kiongozi wa wote.
wowote.
Na mimi alhamdulillah katika nafasi zangu sikuwa na upendeleo wa chama. Mimi walikuwa katika sifa moja ya kiongozi ambacho ninajivunia. Mimi CCM wangu, CUF wangu, Chadema wangu na hata ACT wangu na hata baadhi ya viongozi, mfano ACT CCM wanakuja pale nyumbani kwangu, tuna watu wetu hawa tunaomba uwaingize. Kwa hiyo ni kitu ambacho mpaka kesho najivunia kwamba sikuwa na ubaguzi katika nafasi hii ambayo nimepewa. Nimeitendea sana haki nafasi yangu ya haki za binadamu na sheria.